Na tuweze kuongoza nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya imenyanyaswa, imekwisha, imeibiwa pesa yote, hakuna pesa mahali popote. Ama nyinyi mko naye? Si walisema pesa mfukoni, lakini wakaenda wakatoa mfukoni. Afya imeharibika, elimu imeharibika, na elimu ndio hufanya watu wote wawe sawa kwa dunia. Nelson Mandela, rais wa South Africa, akasema elimu ikiuawa umeua nchi. Ile umaskini iko itaondolewa na elimu, hasa vijana wakisoma waende university. Sasa ni shida kila siku. Kwa mara ya kwanza tunachangia watoto kwenda university na pesa iko juu 300,000, 200,000, na mzazi hana hiyo fedha. Kwa hivyo ndio tunaomba kila mwananchi, tafadhali ambia wale vijana wako kwa boma yako, na vijana wote sikiza, ukiwa miaka 18 tafadhali chukua kitambulisho. Kura itaanza kuandikishwa 29 this month. Ni hapa tu Machakos Town constituency itachelewa sababu ya by election, na by election ikiisha, Machakos Town constituency kura inachukuliwa. Chukua kitambulisho, chukua kura. 2027 ikifika, ndio ile ya kusema one term iwezekane kupitia kwa kura. Na vijana wetu ujue, baada ya presiding officer, deputy presiding officer, ile clerk number 1 to clerk number 6 ni Gen Z. Kwa hivyo Gen Z huwezi andikwa na IEBC kama una kitambulisho na kama una kura, na wewe ndio utachungia sisi kura kila mahali. Kura kweli zitaweza kuibiwa Gen Z kama yeye ndiye anahesabu? Itawezekana? Ndio tunaomba